Mũtheru mwene muoyo, ndakuhoya ũtherie ngũkenagie we na tũtũrie ngwatanĩro ngĩkũinĩra ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩtungata ngetĩkĩrĩka harĩ we.
Karibuni tena katika EPC Inspiration Team, timu ambayo Bwana ametusaidia na katika amekuwa akitufunulia mambo ya ajabu, nasi tutayafunua kama vile tumefunuliwa. Katika tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka wa 2021, nikaona niko mahali nimefika na watu kikundi wamekaa, yaani wameketi nao kama watakatifu, na ilikuwa ni siku ya maandalio na Idi ya Sabato ilikuwa karibu kuingia. Nikaona mama mmoja amesimama pale mbele ya watu, naye akasema, tumekuja hapa ili kujua siri ya kama mtu ameandikwa kitabuni cha uzima. Basi unapopewa jambo usome, usubiri upewe chapati hii. Kwanza utapewa kitu, halafu usubiri vile Roho atakavyokufunulia. Halafu utaona jina limetokea linaloandikwa Oka. Halafu huko ukionyesha unachukua chapati ndogo, halafu unaenda kuoka, halafu inaiva vizuri mpaka ndani ili ipate kuliwa. Nikaona hivyo ndivyo nilivyofanya. Nikaona hivyo hilo kitu nimepewa, nimeomba, nisubiri, nimesubiri. Nikaenda nikaona jina limetokea, nami nikaenda nikachukua ile chapati na ikawa nimeenda kuioka, alafu ile jina lipate kutokea. Nikaona sasa nimetokea mahali pale na ni uwanjani, na tunacheza mpira kwenye uwanja ulio na manyasi na mabonde, na watu wote wanasubiri sana wacheze. Wanapiga mpira kutoka kwa kona ile ile, ule mpira upate kufungwa goli, na tuna wanaume wa upande wetu tuliokuwa tunapokeza kwa miguu ule mpira. Nikaona mbuzi mmoja ametokea, na kumbe hakuna za kike. Akaenda na huyu mbuzi ni wetu. Akaenda nami nikamfuata asipotee. Akaingia ndani ya shamba la mtu na alipita kwa uga wa mpaka uliotengenezwa kwa waya. Nami nikaingia nikamfuata. Nikawakuta watu ndani na walimuona huyo mbuzi wa kiume, lakini hawakuwa na haja naye, maana wale ni wafanyakazi wa lile shamba. Nikaona kuna mimea ya mihindi na kama futi 3 urefu, kijani kibichi kabisa. Nikawaambia, nataka kijiti cha kumchapa yule mbuzi, maana anatoweka. Nikamfuata, nikachukua kijiti, maana waliangalia na walikuwa wameangusha mti wa cypress pale shambani, nao hawakuwa na shida nami. Nalikata ili kunilinda na mbuzi na cha kumchapa yule mbuzi nimrudishe. Yule mbuzi akaendelea shambani mbio, nami nikamfuata polepole. Nikatokea kule shambani, nikaona ndani ya lile shamba kuna nyumba na ndani yake kuna mbuzi wa kiume na wa kike wamefungwa makamba shingoni kama mbuzi 7 hivi. Nikaona aliyezichunga ni huyu mama mmoja, naye alikuwa anainama kuzihudumia. Nikamuuliza, umeona mbuzi wangu wa kiume? Maana ananifuata kwa harufu ile awapate mbuzi wengine, maana kwetu hakuna mbuzi wengine, ni yeye peke yake. Akaniambia, sijamuona. Mimi nikawa nimeshangaa, nikaanza kujifikiria kama huyo mbuzi akipatwa na watu wabaya, aidha wamle au apotee, itakuwa vibaya. Ameshafanya watu hao wapate laana, maana wamefanya vibaya kama kumuiba. Basi hilo jambo nikaweza kuliona na nikaweza kulinakili na kuliandika kama vile nilivyofundishwa ama vile nilivyoonyeshwa katika maono hayo. Basi katika tarehe hiyo hiyo, tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2021, nikaona jambo ambalo nalo lilinitisha kabisa. Nikaona niko safarini naenda msituni, mimi na kikundi cha watu pamoja na wanawake. Tukaendelea na njia inayoingia msituni, huku tukiwaeleza kuhusu upendo wa maneno ya Yeshua, yaani Yohana Injili Mlango wa 15. Nikawaeleza wapendane wote bila ubaguzi kama alivyoagiza Yeshua, mpaka tukafika mwisho wa msitu mkubwa, na mbele yetu msitu katikati, miti mingi na majani mengi sana. Nasi barabarani njiani imefika mwisho wa msituni katikati. Tukaanza kurudi nyuma na njia tuliyoijia. Sikuwaona wale watu, lakini nikawaona wanawake wawili wa makamu wamevaa nguo mrefu mbele yangu, nasi tukaanza kwenda haraka haraka kurudi mahali tulitoka. Nikaona tumefika kwa nyumba na kulikuwa na watu waume na wanawake wachache sana ndani, na ni kama nyumba ina moshi. Nikaona kwamba ni mwanamke mzuri amevaa kitambaa cheupe kichwani na nguo mrefu nzuri. Nikaelewa wale wa zamani waumini walivaa hivyo, nao walikuwa mtu akija wanamuosha nyayo za miguu yake. Nami nikachukua karai nikatia maji ndani yake, nikaanza kumuosha miguu. Nami nikamkuta ndani ya nyumba. Basi nilipomaliza kumuosha akakanyaga chini na kuna vumbi na uchafu. Nikagoja yeye anioshe, lakini yeye hakufanya hivyo, ingawa mimi nalimkuta pale. Nikangoja, lakini hakuniosha. Nikawa nimetoka pale mkutanoni, nikaenda na shati langu la bluu, nikaingia ndani ya kanisa, kumbe watu wengi. Nikaona tena nimetoka na nina suruali ya ndani pekee. Nikaanza kushangaa, naliingia na nguo lakini niko kama uchi. Wapi longi yangu na shati langu la bluu? Nikaona navuruta nguo yangu ili isianguke. Nikarudi ndani tena nina nguo ni kama tena sina. Nikaona sasa niko Nairobi kutoka kuchukua vitu tukiwa na watu. Nilipokuwa narudi nikaona chokora waume wakubwa kwa wadogo wanatufuata. Tukafika mahali penye duka, nikatoa noti ya shilingi 100. Huyu chokora mmoja akaja akanivuruta kwa nguvu, nami nikaikatalia, ikakatika vipande viwili. Nikakasirika, nikachukua mawe nikamgonga kichwani mpaka damu ikatoka. Wale chokora wakaanza kunifuata mpaka steji ya basi za kawaida kwenda Gachie. Nikaona hata ni chokora wa mwingine alikuwa na bangi, alikuwa na begi yangu na shati liko ndani, akaniletea. Nikamwambia, wewe mwema, lazima nitakupa kitu. Na mwingine akaleta shati langu pia la bluu na longi yangu ya bluu. Nikaona nimezichukua na zilikuwa zimechafuka kwenye kora. Nikaona nitaenda kulisafisha, na wale chokora kumbe ni wanaume wa makamo tena. Nikagoja basi tukasafiri, lakini zilikuwa zinakuja za Kangemi, gari sio za Gachie. Nikafikiria hata zikija za Kangemi naweza kuingia zinipeleke Uthiru, halafu Wangige nirudi Gachie. Nikaona kumbe wale chokora walikuwa wametoka kanisani mahali ambapo tulikuwa tunaoshana miguu. Kwa hivyo ile jambo likaweza kuishia pale, na ninashukuru kwa sababu ya hilo jambo, na ningependa kusema kwamba katika hii dunia wakati tupo katika mambo ya imani tumejaa na machokora. Wengi wako ndani wanaokota kila kitu ambacho wanakiona katika dunia, na ndio maana napelekwa kanisani kuna machokora, napelekwa jiani kuna machokora, napelekwa katika magari kuna machokora, wote wamejaa kila mahali. Lakini ningependa tu nisome kitabu kimoja katika mambo ambayo nimeyasoma siku ya leo, Mathayo 25 mstari wa 31. Nitasoma pale kwa haraka sana. Mathayo 25 mstari wa 31 nitasoma kama vile imeandikwa. Inasema hivi: hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Kwa hivyo kuna kondoo na kuna mbuzi katika nyumba ambayo imeitanishwa na watu na Elohim. Kuna kondoo na kuna mbuzi. Lakini kitu cha ajabu katika Ufunuo 3 na mstari wa 5 inasema hivi. Ufunuo 3 na mstari wa 5 nitasoma. Na inasema hivi, nitasoma kama vile ambavyo imeandikwa, 3 mstari wa 5. Na inasema hivi: Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Kwa hivyo kama vile niliambiwa, kama mtu ameandikwa katika kitabu cha uzima, hiyo ni siri fiche ya Elohim. Lakini kuna vile watakatifu wameandikwa majina yao katika kitabu cha uzima. Na Luka 10 mstari wa 20, kuna jambo inasema. Luka 10 na mstari wake wa 20 nitasoma, inasema namna gani? 10 na mstari wake wa 20. Lakini ni msifurahi kwa vile mapepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa hivyo majina ya watu watakatifu yameandikwa mbinguni. Na Kutoka 32 na mstari wa 32 kuna kitu inasema pale, nitasoma 32:32 kwa lugha ya Kiingereza, wanaoielewa hiyo lugha. 32:32 nitasoma vile navyosema. 32:32 Kutoka 32:32 nitasoma. Hii ni 23, sorry. 32, 32, 32 nitasoma kama ambavyo imeandikwa. 31 hapa 32 inasema, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifuta na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna majina yameandikwa katika kitabu cha uzima cha watakatifu, na ndio maana tukaambiwa kila mtu ataingia, na baada ya kuingia kuna kitu ataambiwa ili jina lake ajue kama liko katika kitabu cha uzima. Na Wafilipi nitamalizia pale, Wafilipi 4 mstari wake ni wa 3, kuna kitu inasema. Wafilipi 4 na mstari wake wa 3 inasema hivi, 4 verse 3 inasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake kama hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima, ambao majina yao yako katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo hao pia wameandikwa katika kitabu cha uzima. Kwa hivyo Baba anaandika watu wake katika kitabu chake cha uzima. Mtu asifurahi ati kwa sababu pepo anamsikia ama vile wagonjwa wanapona, lakini afurahi kwa sababu jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima. Na Ufunuo 14 mstari wa 12 inasema vizuri, hao ndio wanaoshika amri za Baba na imani ya Masihi. Na Ufunuo 12:17, hao ndio wanashika imani ya Baba na imani ya Masihi. Na pia Ufunuo 22 mstari wa 14, hao ndio watakaoendea mti wa uzima, wale wameshika amri za Baba na imani ya Masihi. Hayo ndiyo Baba aliweza kunifunulia na nikayafunua siku ya leo kwamba tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Kwa hivyo karibuni EPC, bado tunaendelea na Baba ametujalia.
Ithe witũ wa igũrũ Elohimu, wĩ mũthingu mũtheru mwene muoyo, ndakuhoya ũtherie ngũkenagie na tũtũrie ngwatanĩro ngĩkũinĩra, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩtungata, ngetĩkĩrĩka harĩ we ngĩkũhoya, ngetĩkĩrĩka